Mradi lakini pia ya miradi ya Tanzania bara. Asante sana. Lakini la pili ambalo nataka nilizungumze, anapotokea mzawa na kufanya uthubutu wa kitu kikubwa cha namna hii, hasa juu ya uwekezaji, tunapaswa tumtie moyo na tumuunge mkono. Wizara ya Maji sisi tutakuunga mkono kwa hili jambo ambalo umelifanya, kuhakikisha kwamba moja ni kuhakikisha kwamba unamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya dhamira yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba wakandarasi sasa nchini hawana kisingizio juu ya kuongeza kasi ya kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na salama. Wakati mwingine ukamilikishaji wa miradi wa maji kunakuwa na visingizio baadhi ya wakandarasi, nakwambia nimechelewa kupata bomba, lakini sisi tunapoona viwanda vya namna hii vinawekezwa na mazingira ambayo yamewekwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mkamuunga mkono, Wizara ya Maji sisi tutatoa ushirikiano. Kwa hiyo tunaahidi kwa mara nyingine kutoa ushirikiano na kuna fursa nyingi sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika eneo la maji amewekeza fedha nyingi na ametoa fursa nyingi juu ya ujenzi wa miradi ya maji. Kwa hiyo kikubwa sisi mambo matatu. Jambo la kwanza kama alivyozungumza naibu waziri, ubora na katibu mkuu wetu. La pili, upatikanaji, sababu uhitaji wa mabomba ni wa kiwango kikubwa. Sasa hivi mtakuta mna viwanda vingi. Kwa mteja kwa kawaida, manake nampa nafasi ama alternative kwamba wewe unapoweka gharama ya juu, alafu kuna eneo kuna gharama ya chini na ubora ule ule, atakwenda kwenye gharama ya chini ili ya save ile gharama. Kwa hiyo ni kuombe sana tuende na gharama halisia ili na sisi wenzetu hawa waweze kupata kuweza kushiriki na kuweza kutoa support kubwa ya kuweza kutuunga mkono kwa jitihada hizi ambazo umezifanya. Lakini kwa dhati ya moyo, ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema natoa mazingira rafiki katika swala la uwekezaji.